Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrika TV katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Je Wajua, kipindi ambacho kinakujia katika kila siku ya Jumatatu saa na wakati kama huu. Leo hii hapa studioni niko naye mgeni wetu Al-Akh Abubakari Majuto kutoka nchini Burundi. Karibu sana Sheikh.
Shukran sana.
Na mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo hii, katika kipindi chetu cha Je Wajua, leo hii mada ambayo tutaizungumzia hapa ni dhana ya usawa wa kijinsia. Dhana ya usawa wa kijinsia vipi inatumika, lakini pia vipi usahihi wake katika mtazamo sahihi wa Uislamu. Kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi chetu, lakini pia nikukumbushe namba zetu za simu zinapita katika runinga yako, ni wakati wa kupiga simu ima kuuliza swali au kuchangia katika mada husika. Naam, Al-Akhi Abubakar, kwanza nikukaribisha tena kwa mara ya pili, nadhani sio mgeni katika studio zetu.
Naam.
Nadhani hata watazamaji pia washawahi kukuona.
Naam.
Kwanza wasalimie, baadaye tuendelee na mada.
Shukran sana. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nami nafurahi sana kukaribishwa kwenye kipindi kama hichi, na natarajia inshallah Allah ataleta taufiki ili ni tuweze kufafanua swala la usawa, dhana ya usawa wa kijinsia inshallah azza wa jalla.
Amin. Sawa sawa. Naam, Al-Akhi Abubakar, kwanza kabisa nikupe pole wewe na pia niwape pole wa Burundi wote kutokana na mambo ambayo yanaendelea kule nchini kwetu, lakini pia niwahusie kuwa na subira, Allah alete sahali yake.
Naam. Inshallah khair.
Moja kwa moja tukiingia kwenye maudhui yetu, tunachokusudia leo kuzungumza ni dhana nzima ya usawa wa kijinsia.
Naam.
Vipi inatumika? Maana wadau wamekuwa wengi sasa hivi. Kwa vipi inatumika dhana ya kijinsia, lakini upi usahihi wake katika mtazamo sahihi wa Uislamu?
Naam.
Kwanza tunaanza moja kwa moja, tunapozungumzia dhana ya kijinsia tunakusudia nini?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Nabiyina Muhammadin alayhi afdalu salatu wassalam taslimi, amma ba'd. Dhana la usawa wa kijinsia, naweza nikasema kwamba jinsi ulivyotangulia kwamba wadau wamekuwa wengi.
Naam. Wengi.
Sasa mimi nikisema kwamba nitatoa taarifa hii ama nitatoa maneno fulani ambayo nitakuja kusema kwamba hii ndo maana ya dhana ya usawa wa kijinsia, nitakuwa nimekosea.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana kila mtu leo mashehe wana taarifu yao, wana maneno ambayo wanakuambia dhana ya usawa katika dini ni kadha, wana historia ni kadha, wana science wako na maneno yao pia.
Ndio, ndio.
Sasa mimi naweza nikasema acha nichukue nikusanye ukokote ili nilete maneno machache.
Ndio, ndio.
Dhana ya usawa kwa mukhtasar ni kumpa mwanamke na mwanamume chance moja, 50-50.
Ndio. Sawa sawa.
Sijui kama naeleweka hapo. Swala la 50-50 ni kwamba ukimpa mwanamke viti viwili, vile vile mwanamume umpe viti viwili.
Utaeleweka kidogo. Ndio.
Si kwamba mwanamke iko juu ya mwanamume wala mwanamume iko juu ya mwanamke. Ndio watu wengi wanalilia dhana ya usawa, na naweza nikasema kwamba wanalilia hilo swala.
Sawa sawa.
Watu wote wawe kitu kimoja, watu wote wawe sawa.
Ndio.
Na inshallah tutaendelea inshallah kufafanua ile swala la 50-50 litakuwa vipi, na ile swala la kwamba watoto wawe sawa linaendelea kuwaje inshallah.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Labda katika kipindi hiki na mada ambayo tumeichagua sasa hivi, na kwamba tulivyoanza kutoa maelezo kwamba wadau wamekuwa wengi hata kulielezea hili, lakini wote sehemu ambao wanalenga kama ulivyotoa maelezo kwamba ni kutaka kwamba wawe sawa katika swala zima la kwamba labda kama imetokea ni mgao, labda huyu anapata hii, ni sawa sawa
Naam. Naam. Kweli. Naweza kusema pande zote wanataka kila, yani wanawake kila sekta ya kila watoto wawe sawa.
katika kila sekta. Yeah. Labda katika wakati huu ambao tunazungumza, ina maana kwamba tukichukua maudhui nzima tuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanatukabili.
Sasa naam. Ni kweli.
Uislamu una changamoto nyingi sana. Na sasa labda kuna umuhimu gani mpaka leo tukaona kwamba madai ina umuhimu wa kuizungumza, labda umuhimu wake, ili mtazamaji wetu naye ili tuweze kusafiri naye kwa pamoja.
Ni kweli. Naam, kwa kipindi kinaitwa Je Unajua?
Ndio, ndio.
Je, unajua kama Waislamu, sisi kama Waislamu tumejutia kutokusoma?
Ndio.
Je, unajua kama sisi kama Waislamu tunakimbilia swala la kusoma?
Ndio.
Je, unajua kama sisi Waislamu hatuelewi tu kunasoma nini?
Ndio, ndio.
Sasa umuhimu wa kuelewa dhana ya usawa wa kijinsia iko, mimi naweza nikasema iko chini ya swala la ilmu, swala la elimu.
Ndio, ndio.
Sisi tunataka kusoma, tunasema changamoto nyingi kati ya sasa swali kama sisi wa vijana, swala la vijana leo wanataka kuelimika kwa njia yoyote ile, nzuri ama mbaya.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa kwa Muislamu kuelewa dhana ya usawa wa kijinsia itamsaidia sana kutekeleza ile elimu yake na kuelekeza kwa watu kwenye njia sahihi, naweza nikasema hivyo.
Ndio, ndio.
Mara swala ya dhana ya usawa ni kila kitu, mwanamke na upande wake na mwanamume pia na upande wake.
Ndio, ndio.
Sasa kama hukuelewa hilo swala, itakuwa ni ngumu sana wewe kutumikia elimu yako kwa njia sahihi.
Sawa sawa.
So swala la umuhimu ndo hapo. Yani sisi Waislamu tumejutia kuto kusoma, kuto kuelimika wa babu zetu nini. Yani hivi ukienda kwa mtoto anambia mzee nifanye nini, anakuambia soma. Sasa katika swala la kusoma unapaswa kuelewa dhana ya usawa katika elimu inaelekea wapi na inaendelea vipi na ni nini haswa.
Sawa sawa.
Naweza nikasema ndo muhimu. Inshallah.
Sawa sawa. Lakini labda tuje moja kwa moja sababu vitu ambavyo vilipelekea mpaka watu wakakaa na wakajadili wakaona kwamba tuweke dhana nzima za usawa wa kijinsia. Pamoja na kwamba kila upande unaweza kukuta kwamba wanajali sana maslahi ya kutetea haki za kila mmoja. Lakini labda sababu zipi?
Si swala la haki za kila mmoja, unaweza kusema swala la haki za wanawake. Maana
Sawa sawa, haki za wanawake. Lakini labda tuangalie kwamba sababu ambazo zilipelekea mpaka ikatokea hizi dhana, yani sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka waone kabisa kwamba sasa kuna sababu lazima tuweke usawa wa kijinsia.
Wallahi sababu kubwa, mimi naweza nikasema sababu kubwa ni kwamba kupiga vita dini ya Uislamu. Hiyo ndo asasi. Maana pale sisi Waislamu tulipoteza dini yetu, pale tulipochezea dini yetu tukaisahau, tukachukua dini yetu kama maadili fulani, ukitaka ufuate, ukitaka usifuate.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Ndio pale wale watu ambao si Waislamu zamani hapo, na sisemi leo, wale watu ambao si Waislamu walichukulia fursa hiyo ya kusema kwamba tulete upungufu katika dini ya Uislamu, maana Waislamu sasa hawaelewi uzito wa upande mwingine.
Ndio ndio. Ndio ndio.
So wakaleta swala la dhana ya usawa baina ya jinsia, maana jinsia mbili zote ziko sawa. Na sisi kwa kutokuelewa kwetu leo tunakuta mtu ambaye si Muislamu na mtu ambaye ni Muislamu anatetea swala la dhana ya usawa.
Sawa sawa.
Maana nikisema ili tuweke mambo wazi, Uislamu haujafanya kitu kinaitwa musawa baina aljinsain. Naweza nikasema hakuna usawa baina ya mwanamume na mwanamke.
Sawa sawa.
Najua watazamaji wengi sana watanipinga kwenye hilo swala, lakini wengi sana watashtuka hilo.
Anaweza ukashtuka pia.
Yaani nina uhakika kwamba kivipi hatuko sawa? Inamaanisha kuna mmoja yuko juu mwingine yuko chini.
Yuko chini.
Hapana. Naweza nikakwambia mikono yangu miwili hii haiko sawa.
Sawa sawa.
Maana mmoja ni wa kulia, wa kushoto.
Na mwingine wa kushoto.
Huu wa kulia huwezi ukatumika nafasi ya kushoto abadan, aslan abadan haiwezekani.
Sawa sawa.
Na huu wa kushoto pia huwezi kutumika nafasi ya mkono wa kulia.
Ndio ndio.
Sasa ndio mwanamke na mwanamume, kila mmoja na upande wake, kila mmoja na sekta yake, kila mmoja na sheria yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamshushia pale, anapaswa kuifuata. Sasa pale tutapoweka competition, pale tutapoweka musabaka, mashindano baina ya watu wawili, tutakuwa tumekosea.
Sawa sawa.
Sasa swala Uislamu haina usawa. Uislamu bali Uislamu ni dini ya uadilifu.
Sawa sawa.
Uislamu uliweka uadilifu baina ya mwanamume na mwanamke. Sasa si swala ya kwamba usawa, hapana. Mimi swala la usawa sikubaliani nalo, japokuwa najua kama kuna watu ambao watapingana na hiyo fikra, lakini ili tuweke mambo wazi, kivipi mimi sio wewe, kivipi wewe yani competition gani baina yangu mimi na wakati mimi aslan sio wewe?
Sawa sawa. Ndio ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio swala liko hapo.
Nadhani labda nitarudi tena katika madai, katika hiyo maudhui ambayo tunazungumzia kwamba Uislamu haukuweka usawa.
Naam,
Nadhani kwa watu wengi inawezekana kwamba watakuwa na kiu kubwa sana, kwa nini leo Al-Akhi Abubakar amezungumza vitu kama hivi, lakini naamini watatosheka na watapata maelezo ambayo yataweza kuwafanya kwamba wakubaliane na fikira zako, bali sio fikira zako, bali wakubaliane na fikira sahihi za Uislamu, na ndio ukweli uko hivyo.
sahihi, ni kweli. Naam, inshallah, inshallah, fikra za ukweli inshallah.
Lakini moja kwa moja labda tuweze kuangalia tena katika swala zima, turudi kuangalia dhana ambazo wao wanazitumia ili tuweze kutambua kwamba wao wanatumia vigezo vipi, alafu baadaye tuje turudi tuangalie Uislamu nao umeeleza vigezo vipi, ili tuweze kwenda sambamba moja kwa moja.
Naam.
Tuje katika upande wa watu ambao wanadai usawa ili hali kwamba sio sawa, yale madai ambao wanayatumia na hoja ambazo wanazitumia.
Vizuri sana. Wallahi, watu ambao nilikisoma kwenye website ya UNHCR inakwambia kwamba dhana ya usawa ni kitu muhimu sana, yani ni nguzo katika nguzo za kuendeleza jamii.
Naam.
Ni mtazamo wao, tunaheshimu mtazamo, lakini yani ni picha ambayo tunakupa.
Sawa sawa. Ndio.
UNHCR ni website, ni taasisi ambayo inajulikana sana,
Ndio.
international organization naweza kusema.
Ndio.
Inakwambia kwamba dhana ya usawa wa kijinsia ni nguzo katika nguzo za kuendeleza jamii, na inakwambia kwamba dhana ya usawa bila usawa baina ya mwanamume na mwanamke, wote wawili kupata chance, inakuwa ni ngumu sana mujtama kuendelea, maana kuna mmoja ambaye atakuwa amedhulumiwa haki yake.
Sawa sawa. Ndio.
Yani kitu cha kwanza ni kwamba tutakuwa tumedhulumu haki ya upande mmoja, yani moja.
Ndio.
Pili, Wanakwambia yani kitu sidhani kama utasikia kwamba eti wanatetea haki za mwanamume, ni haki za mwanamke.
Sawa sawa.
Maana inaonekana kwamba mwanamke kila siku ndo anadhulumiwa. Yani sisi ulimwengu wa leo unaona kama mwanamke yuko down kidogo.
Ndio.
Sasa wanakuambia kwamba ili tumpandishe mwanamke juu, ili tumpe mwanamke nafasi yake kwenye mujtamaa, tunapaswa kutumia dhana ya usawa baina jinsia. Maana tukiwaweka wote sawa, mujtamaa utaendelea mbele na dunia itazidi kuendelea. Naweza nikasema ndo yani kitu kikubwa ambacho wanaegamia wao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini itakuwa lazima kuna kitu ambacho umekiona. Kwa sababu kama jinsi ulivyoweza kutoa mwanzo maelezo kwamba sababu kubwa ni kutaka kukandamiza Uislamu.
Vizuri sana.
Kwamba unahisi kwamba katika Uislamu kuna kipengele ambacho umekiona labda kinambana mwanamke, ambacho labda katika kipengele hicho labda inawezekana ikawa ni hoja kubwa, alafu wewe utaweza kukitetea vipi?
Je, unajua kwamba sisi Waislamu hatuelewi dini yetu? Je, unajua kama sisi kama Waislamu, na nasema sisi kama upande wa wanaume hatuelewi haki zetu kwa wanawake? Je, unajua kama wanawake hawaelewi haki zao kwetu sisi? Sasa tukielewa hayo maswali yote, jibu ni moja, la, hapana.
Naam.
Sasa wao kuona kwamba sisi hatuelewi hiyo hali, wakaleta hiyo dhana ya usawa. Maana ni dhana, hawana uhakika hata nayo,
Hawana uhakika na hilo.
hawana uhakika nayo, maana ni wanaizungumza lakini na wanajitahidi kuitetea, lakini mpaka sasa hivi hawajapata suluhu kamili ya kuleta yani hawajapata dalili wadhi ambayo itawapa nguvu ya wao kutumia swala la usawa baina jinsia mbili. Wao wanafanya vile maana kwa pale walipoona kwamba sisi tumefanya nini, tumesahau haki zetu kwa wanawake na wanawake wamesahau haki zao kwetu sisi, tumepoteza hayo mambo.
Ndio, ndio.
Sasa ndo wamekuja wakaleta hiyo dhana na hiyo dhana ikatumika, na leo inaweza ikawa sheria katika nchi fulani za kiulimwengu, na nchi ambayo haitimizi hiyo dhana ama haifanyii kazi hilo dhana la usawa, inaonekana kwamba ni nchi ambayo ina udikteta na ni nchi ambayo ina udhulumati fulani.
Naam.
Sisi Waislamu tumesahau kwamba Umar ibn al-Khattab pale alipokuwa khalifa, kuna mwanamke fulani alikuwa anaitwa Ashifa bintu Ka'b, kama sikusahau, Ashifa bintu Ka'b, Ashifa al-Adawiyya al-Qurashiyya, anaitwa Ashifa al-Adawiyya al-Qurashiyya, ikhtisari ile jina lake ni refu kidogo.
Sawa sawa. Radhiallahu. Naam. Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Huyo Ashifa alikuwa ndo muhusika wa soko, yani ndo masul masuala ya sokoni, ndo chifu wa, yani soko nzima inamwangalia Shifa, na pakitokea swala lolote sokoni, Umar ibn al-Khattab ambao watu wengi walimuelewa vibaya kwamba ni sahaba alikuwa na hasira, kwamba sahaba alikuwa asikila mtu, alikuwa anamsikiliza mwanamke yani chochote kitatokea sokoni anamuuliza Shifa, tufanye nini, kazi iendelee vipi?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa mwanamke akielewa hiyo hali na mwanamume akielewa kwa nini Umar amewekwa pale, na mwanaume akielewa kwa nini Umar amemweka, na mwanamke akielewa kwa nini yule Shifa alichukua ile nafasi na alipata ile hadhi ya kuwa pale, sidhani kama hiyo dhana ya usawa itatusumbua. Lakini je, tunajua?
Lakini labda katika kutokana na huo mfano ambao umeutoa hapo, ina maana kwamba inawezekana kwamba kwa katika upande wa wale ambao wanadai kwamba mwanamke amekandamizwa, inawezekana kwamba labda mfano hawajaufahamu vizuri, au inawezekana labda yani inawezekana kwamba hajaufahamu vizuri.
Naam. Si swala la mfano hawajafahamu vizuri, mfano wanaufahamu vizuri, maana wao wana lengo. Wao wana lengo na wanataka watafanya njia zote ili kutimiza ile lengo lao. Na lengo lao kubwa ni kukandamiza Uislamu. Lengo lao kubwa ni kukandamiza Uislamu. Sasa wao hawana shida. Ukiwataka waletee mithali 800, 1000, milioni. Wao, mimi nasema upande mwingine, sizungumzii wale Waislamu. Wale Waislamu ambao wanatetea dhana ya usawa, mimi ndo nasema bado mithali hawajaelewa, bado dini yao hawajaingia ndani zaidi.
Ndio, ndio.
Lakini kwa wale ambao si Waislamu, mithali wanaijua, kila kitu wanakielewa, lakini wanafahamu yao, wana itikadi zao, wana hadaf ambao wanataka kwa kuna kimbilia.
Sawa sawa.
So mithali yote hii sidhani kama itakuwa, bali ni nguvu kwetu sisi, lakini kwao hawana shida, maana washasoma dini yetu na wanaielewa na wanajua kwamba sisi hatuelewi dini yetu, na ndio maana wanafanya hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Lakini labda turudi katika kuangalia tatizo kubwa kwamba kuna madhara gani au tatizo gani ambalo mtu anapofikia hatua kuchukua mitazamo kama hiyo, yani kidini yake, lakini yani madhara au tatizo gani?
Naam.
Kwa sababu kama tulivyoanza kutoa maelezo mwanzo kwamba wale wanaodai mitazamo kama hiyo hapo wanavyodai kwamba wanadai sana haki za mwanamke ndio ambazo wanaziangalia, ambazo Kimtazamo na maelezo ambayo umeyatoa kwamba zimekandamizwa na Uislamu.
Vizuri sana. Naam.
Na kwa mtazamo waliokuwa nao wao.
Hazijakandamizwa. Naam, lakini hazijakandamizwa.
Umeona kwamba wanadai kwamba kwa mtazamo wao kwamba haki za kina mama au haki za wanawake zimekandamizwa na Uislamu, wao wakaleta huo nani mpango ili mradi kuweza kuinua haki za nini za mwanamke ili kuweza kuweka sawa.
Naam. Ni kweli.
Labda madhara na matatizo ambayo yapo katika kidini, labda juu ya mtazamo kama wapo yako vipi?
Madhara ni kwamba sisi tunarudi katika zama za ujahilia, pale mwanamke anapochukuliwa kama ni kitu fulani, ni kitu, sio mtu.
Naam.
Mwanamke hachukuliwi kama ni binadamu ambaye anaweza kafikiria na akatoa idea na anaweza kaendeleza mujtamaa kwa kitu, yani kwa kiasi ambacho watu sisi kama vijana wa leo hatuwezi kutegemea.
Ndio.
Nikizungumzia swala la vijana, maana sisi ndio changamoto wa dunia leo, na sisi ndio tunaweza nikasema tukipandisha ama tukishusha mujtamaa wetu. Naweza nikasema kwamba kitu tatizo likubwa ni kwamba tukiangalia leo msichana anarudi nyuma badala ya kuendelea mbele.
Sawa sawa.
Msichana anaelewa yeye kuwa sawa na mwanamume ni kwamba yeye kupunguza idadi ya nguo mwilini.
Sawa sawa.
Msichana haangalii akili yake, bali anaangalia huu mwili ambao uko nje. Hiyo ndo shida, yani ndo kitu kikubwa kimeaffect hilo swala. Yani mwanamke anakuwa hajitambui ni nani, wala haelewi ana kazi gani kwenye dunia ya Mwenyezi Mungu leo.
Sawa sawa.
Mwanamke anakuwa ni idadi, ni kitu fulani ambacho chunguza wanawake wa leo, yani ni ziada katika ulimwengu, alafu sasa wanatafuta nafasi.
Sawa sawa.
Mwanamke bado anatafuta nafasi. Swala linakuja, akae chini ajiwaze, ajifikirie, Mwenyezi Mungu alipokuumba wewe, Mwenyezi Mungu paka shekhe, hii pusi paka ina nafasi katika dunia.
Naam.
Kivipi mwanamke asiwe nafasi yake katika dunia ya Mwenyezi Mungu?
Sawa sawa.
Minyama ina nafasi yake. Kivipi umbile binadamu asiwe na nafasi? Kwa nini unatafuta nafasi yako?
Sawa sawa.
Inamaanisha huijui. Na wanakwambia kila siku kama kuna mthali fulani anakwambia kila siku mwenye kupotea, mwenye hajui anapoelekea huwa hapotei.
Sawa sawa.
Hujui unapoelekea wewe utapotea because hujui asala unaenda wapi. Sasa ndio wanawake wa leo ambao wanadai kwamba wanahitaji haki zao, hawajui wana nafasi gani, wana level gani na wana umuhimu gani.
Sawa sawa.
Sasa unakuta anatafuta, so hajui yuko wapi. Sasa hata anaweza katafuta mpaka kesho, hatopata nafasi yake.
Sawa sawa.
Turudi chini tuelewe umuhimu, asili ya mwanamke ni nini, na mwanamke anapaswa kuwa nafasi gani, na mwanamke anapaswa kuwekwa kwenye daraja gani.
Naam.
Mwaka 586 Ufaransa kulifanyika mkutano wa mnaweza kusema watu wengi watashtuka kwenye hilo swala, wakujiuliza mwanamke ni kitu gani?
Sawa sawa.
Mwanamke ni kitu gani? Nini wanaitaje mapadri wakubwa, wanaitaje hao filosofi hawa, wamekusanyika wanauliza mwanamke ni kitu gani? Je, ni binadamu kama sisi? Na kama ni binadamu, je, ana roho kama roho ya binadamu ya kawaida? Ambayo nikisema roho ya binadamu ya kawaida ambayo ni mimi kama mwanamume. Je, mwanaume ana roho kama roho yangu? Je, ana feelings, ana hisia, ana akili kama mimi?
Sawa sawa.
Ama mwanamume ni mnyama ambao unafanana na binadamu? Angalia level ya akili kwenye nafikia kufikiria mwanamke. Ushasikia wanajiuliza, je, mwanamke ni kama ni mnyama ambao unafanana na sisi ama ni umbile fulani, yani kitu fulani tu kimewekwa hapa duniani?
Naam.
Mwisho wa mkutano naweza nikakwambia suluhu ambayo ilitokana nayo ni kwamba mwanamke ni binadamu, ni umbile ambalo linaitwa binadamu, lakini lipo kwa ajili yetu sisi ambao wao wanamume.
Sawa sawa. Naam.
Mwanamke yuko kwa ajili ya wanaume. Hapo mwaka 586 leo unakuta hizo nchi zinakuja kutetea haki
Za mwanamke.
za mwanamke.
Na ndio kinara katika kutetea haki zao.
Ndio swala. Juzi juzi tu tuangalie picha za juzi juzi, Wahindi mpaka leo kuna watu ambao wana ile itikadi ambayo kwamba mwanamke hapaswi kuishi baada ya mume wake.
Ndio.
Ilikuwa unajua kuna zile akida za Hindusia wale ambao mtu akifa huwa ananguzwa.
Ndio.
Hiyo ni itikadi yao.
Ndio, yeah.
Hatuzungumzie huyo pande, hapana.
Ndio.
Tunazungumzia tu jinsi wanavyochukulia mwanamke. Tuchukue pale ambapo panatuhusu sisi.
Sawa sawa.
Ni kwamba mwanamke hapaswi kuishi baada ya mume wake. Mume wake akifa na yeye pale pale anapaswa kuondoka.
Kufa.
Sasa je, sisi kama Waislamu, sidhani kama katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumetokea swala kama hilo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bali nikupe picha moja katika picha za kumtukuza mwanamke katika sira Muhammad, sira Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipowaamrisha maswahaba wa kwenye hija watoe ndevu, wanyoe ndevu, wanyoe nywele zao na wachinje.
Naam.
Masahaba hawakutimiza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukia sana, akachukia kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaingia kwa Bi Aisha radhiallahu anha, amechukia. Bi Aisha akamuuliza, yani kipi kimekuchukiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, bwana, nimeamrisha masahaba wakusikia. Hiyo kwanza moja, kwamba swala ule ni zama za leo, kama mimi Muislamu, maana mimi ni kama nikiingia nyumbani sister akiniuliza, sijaoa, sina mke, so naleta mfano wa sister.
Naam.
Sister akiniuliza kitu gani kimekuchukiza, naambia usinisumbue.
Sawa sawa.
Usinisumbue huko huko, usije ukaletea mambo ya kike hapa. Wakati sivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alimsikiliza mke wake, akamwambia nini, yani akamwambia shida iko wapi? Aisha radhiallahu anha akatoa rai, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana, wewe ndio kwa mfano, nenda ukatoe nywele zako mbele yao uone kama hawatakufuata.
Sawa sawa.
Hiyo ni rai ya mwanamke ambaye ilikuja ikatimiza sheria ambayo inatekelezwa hadi leo.
Sawa sawa.
Ni rai ya mwanamke ambaye nenda ukafanya hivi na hivi na hivi, masahaba wakafuata, watu wote wakanyoa nywele, wakachinja vichinjo nini. Ni rai ya mwanamke ambayo mpaka leo inatekelezwa.
Sawa sawa. Labda kabla sijauliza swali lingine, niwakumbushe tu watazamaji wetu kwamba namba zetu za simu zinapita katika runinga yako.
Naam.
Ni wakati wa kupiga simu kuuliza swali au kuchangia katika mada husika. Maudhui ambayo tunaizungumza sasa hivi ni dhana nzima ya usawa wa kijinsia, vipi inatumika, lakini usahihi wake katika Uislamu kwa vipi. Naomba shirikiana nasi hadi pale mwisho wa kipindi chetu. Moja kwa moja nikirudi tena kwako Al-Akhi Abubakari, kwamba tunapomzungumzia mwanamke wa leo ndiye ambaye haki tunaizungumza hapa inadaiwa kwa niaba, kwa ajili yake mwenyewe, mwanamke wa sasa.
Naam. Naam.
Lakini upi mtazamo wake yeye kama yeye?
Kivipi yani?
Yani mtazamo wake yeye katika hii haki ambayo inadaiwa, yani yeye anatambua kwamba kuna haki yangu mimi imenipotea, ambapo watu sasa hivi wamekaa wanahangaika kila siku wakikesha usiku na mchana ili kuitafuta haki yangu ambayo mimi imepotea. Kwa sababu katika mfano ambao umetolea hapo, kama sikosei, kwamba imefikia hatua sasa hivi mwanamke ameona inafikia hatua kwamba inawezekana akafikia hatua hata kuvaa mavazi ambayo tunasema kwamba ni amevaa, lakini kiuhalisia kwamba yuko uchi.
Naam. Sio kwamba inafikia, ishafikia.
Imeshafikia hali kama hiyo. Sasa huyu mwanamke ambaye tunadai haki yake hivi sasa, kwamba ndo watu wamekaa wanadai haki yake, kwamba yeye mwenyewe kama yeye analitambua hili, au tunadai au watu wanadai haki lakini mwenyewe hajui kama kuna haki ya kwake ambayo inatafutwa.
Ishafikia hiyo hali. Naam. Naam. Kwenye lugha ya Kiarabu nakwambia huwa asharru yaum wal khairu yakhus.
Sawa sawa.
Maana tukitarjama hilo swala ni kwamba huwa kitu kibaya huwa kinachukua wengi wa watu.
Sawa sawa.
Maana sifa mbaya inaenea.
Kinaenea kwa haraka zaidi.
Maana tukisema kwamba mtu fulani kafanya kitendo kibaya, basi wale watu ambao wanafanana naye kwenye swala lolote, kama ni kabila, kama ni nchi, kama ni nini, kama ni rangi, basi watu wasema bwana watu fulani shida. Lakini utasikia mtu anakuambia kweli watu, kama watu fulani shida, lakini kuna mtu fulani bwana shekhe, ule ni mtu mzuri sana.
Sawa sawa.
Maana shari hiyo imechukua watu wote, lakini kheri imechukua mtu mmoja. Sasa nikisema kwamba wanawake wale hawajitambui, sijamaanisha kwamba wote.
Sawa sawa.
Maana kuna wanawake leo ambao wanatengeneza nchi, wanaongoza nchi na wanatengeneza mujtamaa na wanajenga. Juzi juzi nimekutana na watoto fulani wa Kizanzibari wadogo sana, miaka 9 hawajafikia, walikuwa kama watatu, mkubwa wao hajafikisha miaka 14, walelewa London.
Sawa sawa.
London mji wa kila kitu. Maana tukisema shari, shari zote watu wanakuambia shari zote ziko London. Lakini utashangaa nikikwambia kama mtoto wa miaka 9 anasoma Suratul Baqara jinsi ninavyotaja mimi jina langu.
Sawa sawa.
Inamaanisha kwamba, na wanakwambia mtu anakwambia mtu ambaye alimhifadhisha hiyo Suratul Baqara ni mama yake. Hiyo ni picha moja katika picha ambayo kwamba kuna wanawake ambao wanajenga mujtamaa.
Sawa sawa.
Kuna wanawake ambao wanajenga umma. Sasa nikisema wote hawajitambui nitakuwa nimekosea.
Ndio, ndio, ndio.
Bali naweza nikasema wengi hawajitambui. Mwanamke wa leo nikisema hicho kikosi ambacho akijitambui, ni mfano mtu ameamka usingizini, ameamka ndo bado kuamka, kaambia bwana, hicho kiatu ambacho unakivaa mguuni huwa kinavaliwa mkononi.
Sawa sawa.
Sasa anajitahidi kukiweka hapa, huwa kinakataa, maana haelewi, kavikwa huku chini. So ukija, yani yeye haelewi kile kiatu nafasi yake ni wapi. Sasa katolewa huku chini kawekwa huku juu. Mwanamke wa leo hajitambui kwa kwamba anaingia kwenye competition ambayo si yake, anaingia kwenye mashindano ambayo hapaswi kuingia.
Ndio, ndio.
Maana unamkuta mwanamke leo kuna competition zingine, si kwamba mimi sitaki kuleta mfano ili tusije tukakuta kwamba tumekosea watu.
Ndio, ndio.
Tuchukulie swala kwa ujumla, maana mwanamke leo anashindana na mwanamume, wakati hiyo haifai wala hairuhusiwi kibinadamu, kisheria, yani kinjia zozote haruhusiwi kushindana na mwanamume. Kivipi? Huwa ana njia yake haswa, ana njia yake maalum. Leo mwanamke unasikia bwana, kwa nini sisi tuko hivi? Ama kuna lile neno unasikia sikia sana nyumbani, nakwambia wanawake tuko juu.
Sawa sawa.
Kwani nani alikwambia kama uko chini? Ndio swali linaulizwa, nani aliyokuambia kama uko chini?
Yaani inakuwa kama vile anataka kujitetea ile hali kwamba bado hajatuhumiwa na kosa la aina yoyote.
Aje tu, ndio swala liko hapo. Maana anajishtaki mwenyewe, eti mimi niko juu. Nani alikwambia kama uko chini? Ndio swala liko hapo. Unasema sisi tunataka tuendelee. Watu tumeelewa kwamba kutumika ofisini ndio maendeleo, kukaa kwenye kiti kama hichi, kuzungumza kwenye TV ndio maendeleo. Hapana, kuna watu ambao wanakaa kwenye viti kama hivi na wanabomoa na wanazidi kushuka chini badala ya kupanda juu.
Sawa sawa.
Mwanamke anaelewa kwamba kumiliki kampuni tayari ndio maendeleo. Hapana, sivyo. Unaweza ukamiliki kampuni wakati uko down kabisa, wala huna thamani hata moja.
Sawa sawa.
Wale watu wanakuthamini kwa kuwa unawafaidisha. Unampa mtu kazi, mtu atakuthamini, maana wewe unampa kazi, riziki ya Mwenyezi Mungu inapita kwako. Lakini wewe kama wewe unakuwa huna maana, shekhe. Sasa vitu tumechukulia vitu, wanawake wamesahau ule utu wao, wamesahau ule moyo wa kike, ile nguvu ya mwanamke ambayo ilikuwa inajengwa inaanzia nyumbani ikitoka hadi nje.
Sawa sawa.
Sahabia anaitwa Nusaiba bintu Ka'b ibn Amr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia alikuwa akigeuka kulia akimwona anapigana kwenye vita, akigeuka kushoto akimwona anapigana kwenye vita. Lakini tarikhi ya Kiislamu haikumtaja sana Nusaiba bintu Amr, maana si uwanja wake, lakini ameruhusiwa kuingia maana ana uwezo.
Sawa sawa.
Kwenye kisa katika Qur'an, kisa cha Mtume Musa alayhi salam, pale alipo la aya Qur'ani pale inaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa abuna shaykhun kabir. Maana mimi nachukulia kati tu, yani nakata kule ninapohitaji.
Ndio, ndio.
Wa abuna shaykhun kabir, maana Mtume Musa alayhi salam pale alipoenda amechoka, akakaa karibu ya kile kisima, watu wa wanachota maji, akawa na wasichana wawili, akawauliza kwa nini hamchoti maji?
Ndio, ndio.
Wasema bwana, hatuwezi tukachota mpaka hata yafrigha ar-ri'a, maana hadi watu wapunguke ama wakwishe. Yafrigha ar-ri'a, yafrigh maana yake yani watu waishe, wanaume waishe ili tuweze kupata nafasi ya kuchota maji.
Waishe kabisa ili tuweze kupata nafasi ya kuweza ku. Ndio.
Sawa. Wa abuna shaykhun kabir. Swala liko hapa, kwa nini wanajishtaki? Wamesema kwamba na baba yetu ni shekhe mkubwa. Wamejishtaki hapo, yani wamejitetea kwa nini wao wako pale. Naweza nikasema kwamba hapa Uislamu ulileta picha nzuri sana katika picha ya haki za mwanamke.
Labda kabla hujaendelea, nadhani labda tunaweza tukaendelea tupate mapumziko mafupi afu baadaye tuweze kurudi tena.
Inshallah.
Kama mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha baadaye tutarudi tena.
Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu eh? Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, Hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi ndio inavyotakiwa tuishi.
Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake ameelezea na kuwahimiza watu kuwa na subira, na wale wenye kusubiri wana malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka tulipofikia tumeweza kuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupiga takbira ya kufunga swala alikuwa akisoma dua istiftah fi salah, na tukafunzana dua tofauti tofauti ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma wakati anafunga swala yake. Na baada ya kusoma dua istiftah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitaka hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitani aliyelaaniwa kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya hapo kusema bismillahir rahmanir rahim na kuanza kusoma suratul Fatiha kwa sauti nzuri na kwa utaratibu, aya moja baada ya nyingine.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu tena kwa mara nyingine tena katika mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi cha Je Wajua, tukiwa ni sehemu ya pili. Maudhui ya leo, kama ndo kwanza unaanza kuwasha runinga yako, tunaangalia dhana nzima ya usawa wa kijinsia. Hapa studioni niko naye Al-Akhi Abubakari Majuto kutoka nchini Burundi. Lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji, namba yetu ya simu inapita katika runinga yako, ni wakati wa kupiga simu, ima kuuliza swali au kuchangia katika mada husika. Karibu hadi tamati ya kipindi chetu. Naam, Al-Akhi Abubakari, wakati tunakwenda mapumziko tuliachia pale ambapo ulikuwa unatoa mfano wa kwamba Nabiullahi Musa alayhi salam pale alipokuwa amekaa sehemu na watu alipoona wanawake wawili wako pembeni hawaendi kunywesha mifugo yao, na baadaye yule binti akaja akamueleza Nabiullahi Musa alayhi salam kwamba baada ya kuona kwamba kwa nini mbona mko hapa, wakasema bwana tunasubiri mpaka watu wamalize, na ukasema kwamba kipengele ambacho tulikuwa tumekiachia pale wa abuna Sheikhun Kabir.
Naam. Nzuri sana. Naam. Wa abuna sheikhun kabir.
Naam, labda tuendelee hapo.
Wa abuna sheikhun kabir. Wa abuna sheikhun kabir ndo sababu ya wao kutoka ndani.
Sawa sawa.
Wa abuna sheikhun kabir ndo sababu ya wao kuja kuchota maji.
Kuja pale.
Naam.
Naam.
Si kwamba wana upungufu, si kwamba wana aibu fulani au kutokufika, ni kwamba Uislamu umemchukulia mwanamke kama ni malkia.
Ndio. Sawa sawa.
Sijui kama naeleweka hapo. Nikichukulia kama malkia ni kwamba hapaswi kuingia kwenye mfuto na watu na wanaume kugusana, maana ni kitu ambacho kinahitaji kihifadhiwe vizuri, kiwekwe safi kabisa, akifanyiwe huduma zote.
Sawa sawa.
Wa abuna sheikhun kabir, wanamwambia Mtume Musa, baba wetu huwa angekuwa ni mtu mzima, angekuwa na mtu, yani si mtu mzima, naweza nikasema angekuwa na nguvu, yani angekuwa na nguvu ungetuona hapa.
Naam. Angekuja usingetuona.
Utasikia, ndio maana wa abuna sheikhun kabir. Si kwamba hii picha tuilete leo.
Sawa sawa.
Yani unakuta wasichana wengi ama wanawake wengi wao wanasahau ile swala la kipengele wa abuna sheikhun kabir. Vile vile sisi tusiende tu kwa upande wa wasichana, sisi wenyewe kwamba tunasahau wa abuna sheikhun kabir.
Naam.
Maana hii pia tunatuangalia sisi. Maana pale unapokwenda town kuchukua kuna viatu, humuulizi sister, sister unahitaji kitu town? Ama kuna kishida fulani unahitaji huko mbele? Sister yako ana shida na anahitaji kwenda kule, na sometimes anakuwa na mahitaji mengi kuliko hata mahitaji yako wewe.
Naam.
Swali linakuja, je, umetimiza haki yake? Sisi kama Waislamu hatujatimiza haki za Wanawake, sisi kama wanaume hatujatimiza haki za wanawake, ndio maana tunaona huyu upungufu unatokea, na ndio maana neno la wa abuna sheikhun kabir wa linapoteza ule uzito wake sana sana.
Ana mahitaji ambayo anayahitaji. Kwa hiyo lazima, yani usipomtekelezea, wanasema kwamba lazima akatafute sehemu nyingine.
Naweza ni haki yake mimi kumtumikia,
Sawa sawa.
naweza nikasema hivyo.
Labda nirudi tena mwanzo, nikurudishe mwanzo kabisa nyuma kwa tulikotokea katika moja ya sehemu nikakwambia, nilikuahidi kwamba nitarudi tena hapo, kwamba tunazungumzia dhana nzima ya usawa wa kijinsia, na ukasema kwamba nadhani watu wengi watashtuka.
Naam. Aha. Yes.
Mimi nasema kwamba Uislamu hauna dhana ya usawa, isipokuwa Uislamu una dhana ya uadilifu. Hebu nirudi hapo, nikurudishe hapo ili moja kwa moja tuweze kusafiri moja kwa moja na mtazamaji wetu asije akasema kwamba mbona pale kuna kipengele alikugusa kidogo afu baadaye akaja akakiacha.
Nzuri sana.
Twende moja kwa moja tuangalie dhana hiyo kwamba Uislamu katika swala zima la usawa
Maana tuchukulie Uislamu huwa si dini ya kuweka watu sawa, wala huwa si dini ya kuweka, nikisema kuweka sawa namaanisha ile musawa, watu wote ina musawa.
unaokusudiwa.
Neno la musawa katika lugha ya Kiarabu jinsi ilivyo ni kwamba watu wote wawe hivi, tabaka moja, daraja moja.
Ndio, ndio.
Na Uislamu unakuambia kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun,
Sawa sawa.
bala bala kala kalla, yani naweza nikasema bala bala bala, haiwezekani, haitokei. Watu ambao wana elimu na watu ambao hawana elimu hawawezi kuwa sawa. Mwanamke na mwanamume hawawezi kuwa sawa, bali tunafanya uadilifu baina yao. Ni kwamba mwanamke tunampa haki yake kama mwanamke na mwanamume tunampa haki yake kama mwanamume.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ukishaweka upungufu katika haki za mwanamke unaleta dhulma, na ukiweka upungufu katika haki za mwanamume unaleta dhulma. Maana naweza nikasema tuchukulie swala la uqubat rajm katika uzinifu, zina, uquba ya zina, mtu aliyezini huwa kama ni muhsan, muhsan tukisema kwamba ana mke
Ndio, ndio. Au wanamume.
au ana mume, haiko sawa na yule mtu ambaye ni ghair muhsan.
Naam. Sawa sawa.
Inamaanisha watu wawili wanaweza wakafanya kitendo kimoja cha zina, mmoja akafa, mwingine akapigwa fimbo, mmoja akapigwa fimbo, mwingine akapigwa mawe. Inamaanisha huyu atakufa, huyu ataendelea kuishi.
Sawa sawa.
Usawa uko wapi? Hakuna usawa, bali kuna uadilifu. Huyu ambaye alikufa, kuna njia halali ambayo ni rahisi yeye kumaliza shida yake bila kupitia hiyo haramu, na huyu ambaye hana njia, maana Uislamu umeelewa hali ya huyu na ukaelewa hali ya huyu.
Sawa sawa.
Sasa ukaweka kwenye ule mzani, maana kilo moja ya chuma na kilo moja ya wanahitaji cotton pamba hawezi kuwa sawa.
Ya, pamba, ya.
Maana ni sawa mzani, hii ni kilo moja, ni kilo moja, lakini ni nyingi sana, hii ni ndogo. Kwa nini? Usawa uko wapi?
Kuchukua hata zile dhana za kuweza kubebea, pia unaweza kukuta kwamba chombo hiki ni kikubwa zaidi cha kubebea pamba kuliko cha kubebea chuma.
Ndo swala liko hapo, ndo swala liko hapa. Lakini mwishoni ni kilo kimoja, kilo hapa na kilo hapa, lakini hapa ni nyingi. Mtu akwambia bwana hapa ni nyingi, hapa ni hapana. Ndivyo ilivyo.
Sawa sawa.
Ndo swala liko hapo. Uislamu haukuleta swala eti kwamba mwanamume na mwanamke wawe hivi. Hapana, bali alimpa mwanamke haki yake na akampa mwanaume haki yake, ambazo hizo haki zikitimizwa, mwanamke na mwanaume watajikuta wote wawili wako sawa, maana kila mtu anapata haki yake. Bila uadilifu katika Uislamu huwezi kuleta usawa, lakini ukishaweka swala la uadilifu juu, utakuta mambo yote yanaelekea kuwa sawa.
Sawa sawa.
Maana mwanamke atashtaki na mwanaume atashtaki, inamaanisha mambo yatakuwa yako sawa. Lakini kama hawajapata haki zao, wote tutapata tatizo likubwa ambalo tatizo tunalipata leo.
Sawa sawa.
Mwanaume hajitambui na mwanamke pia hajitambui.
Sawa sawa.
Huyu anapoteza haki yake na huyu anapoteza haki yake. Mushkila unatokea.
Lakini labda hapo hapo kuna labda kuna wengine labda wanaweza wakawa wanatumia kwa mfano, labda kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo huenda zingine zikawa zinaonyesha kama vile watu wakawa na mwelekeo kama huo, labda ile kwamba watu wote wametokana na Adam na Adam ametokana na udongo.
Naam.
Yaani mtu anaweza akaona kwamba bwana, hii hapa inaonyesha kwamba labda mwanamke na wanaume wote wako sawa sawa. Sasa hapa labda inakuwa vipi?
Ma kullukum li Adam wa Adam min turab.
Naam, wa Adam min turab
Vile vile Qur'ani inakwambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu.
min dhakari wa untha shu'uban wa qabaila litaarafu.
Kwa nini sisi tunakuja kuzungumzia ile swala ambalo halihitajiki, halina maana? Maana kuna shekhe mmoja nilisoma, Shekhe Al-Uraifi alitoa kisa kizuri sana na kuambia shekhe alipokuwa anatoa darsa kisa Yusuf pale, Yusuf wadakhala ma'ahu sijna fatayan,
Naam.
pale aliwakanyani akakungia Mtume Yusuf pale alipoingia jela akaingia na vijana hawa wawili.
Wawili.
Shekhe akauliza wanafunzi, je, wanafunzi waliingia kabla ya Yusuf ama Yusuf waliingia pamoja ama waliingia baada yake? Kukatokea mvuto mkubwa sana pale, fujo, waliingia kabla nini. Shekhe akasema, bwana, sisi kwa nini tunajisumbua na details ambazo hazina maana? Umenisikia?
Naam.
Ni detail kwamba kullukum li Adam wa Adam min turab. Sahih. Sisi sote kutoka ni watoto wa Adam, sote ni bani Adam, sote ni watoto wa mzee fulani. Mimi na wewe ni baba yetu ni mmoja.
Sawa sawa.
Wewe ukishughulika masuala ya nyumbani, nani atashughulika masuala ya nje? Nchi moja, lakini tuna waziri wa ndani, masuala mambo ya ndani, waziri wa dakhilia, waziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi. Sasa wote wakitaka kuwa rais, hizo pande zingine nani atazijaza?
Hazina watu.
Hazina watu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qur'ani inakwambia pale, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika kwamba anataka wake khalifa, huyu khalifa ambaye atajenga ardhi ya leo.
Naam.
Ndio maana kumetokea mwanamume, kutokea mwanamke, ili waje kujenga. Kila mtu ana upande wake, kulluna li Adam, sahihi, sote ni watoto wa Adam, lakini kila mtu ana sekta yake na upande wake wa kushughulika. Kila mtu ana, yani kila mtu ana shughuli yake. Mimi namtumikia, namtimizia haki mwanamke, mwanamke ananitimizia haki mimi, tunatimiza kile kitu ambacho kimetuleta hapa ardhini, i'maru al-ardh, ili kujenga hii ardhi ya leo.
Ndio.
Si kwamba kwa hatuko sawa bana, tuende kusema kwamba mimi na wewe tuko sawa, inamaanisha mimi pia naweza nikapeleka hichi kipindi ghafla tu nikugeuze wewe mgeni, alafu tuanze kuzungumza, kipindi kitaeleweka?
Hakiwezi kuelewa.
Lazima pajulikane sasa mgeni ni nani na mwendeshaji wa kipindi ni nani.
Sawa sawa.
Si kwamba mimi niko down, kwamba mimi kwa kuwa mimi ni mgeni leo mimi niko down, bana shekhe wangu kanishusha kweli, maana kaniweka mimi mgeni, inawezekani? Ndio swala liko hapo kwamba ili kipindi kiendelee, kuna pashwa mtu ambaye achukue kamera, kuna pashwa kuwepo wewe hapo na mimi niwe hapa, ili kipindi kieleweke na mada izungumzie vizuri.
Sawa sawa.
Lakini tukija sote tuko hapa bana, sote tuko sawa bana, shida kwa wapi? Utazungumza na mimi nitazungumza, watu hawataelewa, bali mtu atazima, atakwambia hii Africa TV haina maana, atazima TV aende akaangalia mambo mengine. Lakini kwa kuwa tumeelewa kwamba sote tuko sawa, na ule usawa wetu unatulazimisha sisi, yani unalazimisha kila mtu achukue upande mmoja ili jambo litimie
Jamii ili mradi mambo yaweze kukamilika.
vizuri sana.
Sawa sawa.
Ndio swala liko hapo, swala la kullukum li Adam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mmoja ana masulia kwa wale watu ambao wanaangalia. Wal zawju ra'in, zawju, sikumbuki hadithi vizuri, lakini kwamba mume anahusikana na nyumba yake, ushasikia, na mwanamke pia anaangalia watoto na pia mume wake.
Kuiangalia nyumba mzima. Naam.
Sasa swala la kwamba mwanamke kumwangalia mume wake na mwanamume kumwangalia, je, kuna upungufu? Hapana.
Bali kila mmoja kawekewa sekta yake katika swala nzima la ufuatiliaji.
Sekta fulani, kila mtu ana sekta, ndio swala liko hapo. Si kwamba tunashindilia huyu ama tunampandisha na tunamshusha, hapana. Kila mtu ana haki yake na kila mtu ana njia yake maalum. So ndio swala liko hapo.
Sawa sawa. Lakini labda moja kwa moja kutokana na muda nao pia nao unaweza wakawa wanatupa mkono.
Naam.
Lakini moja kwa moja tuangalie katika swala zima la maudhui ambayo tumezungumza, kwamba tunawaambia nini sasa hivi, labda ushauri ambao tunaweza kuelekeza labda kwa upande wa wazazi, labda wana nini, labda walimu, jamii nzima, labda tunaizungumzia vipi, au upande pia kwamba wale ambao wanadaiwa haki zao, yani sema kwamba yani haki zinadaiwa kwa ajili yao, pia nao tunawashauri vipi?
Aha. Kwa ajili yao.
Kwanza tuanze kuwashauri hawa kabla tujafikia hatua kuangalia wazazi nao pia wakamate nafasi zao, kwamba zile haki zinadaiwa kwa ajili yao, nakusudia kwamba ni akina mama, tunawashauri vipi?
Naam. Maana tukisema kwamba na kina mama tutaonekana kwamba tunaona kwamba tunaweka duni kidogo.
Naam, naam.
Maana na sisi pia kuna wanaume ambao wanadai haki yao. Juzi juzi Kenya ilitokea mwaka jana kama sikusahau, kulitokea maandamano, wanaume pia wanakwamba wanadai haki zao, bwana wake zao wanawasumbua.
Naam.
Wanaume waligoma kule manyumbani.
Kutokana, sijui kama ulifuata hiyo mgogoro ambayo ilitokea huko Kenya.
Naam.
Kulitokea shida kwamba wanaume wanadai haki zao kwa wanawake, maana wake zao hawatimizi haki zao kama waume. Sasa si swala kwamba wanawake tu ndo wanadai haki, hapana, na sisi pia kulitokea shida.
Sawa sawa. Kwa tuangalie swala zima la usawa wa kijinsia.
Vizuri sana, tuangalie maudhui kwa ujumla, ni kwamba tutulize akili zetu, tuzitulize kwanza, tuzishe chini, tuelewe kwamba hatujui haki zetu.
Naam. Sawa sawa.
Maana tukishaelewa kwamba hatujui haki zetu, ndio kutakuwa na ule urahisi wa kusoma haki zetu ni nini.
Naam.
Vile vile turejelee katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'anul Karim, turejelee Sunna na turudilie sana sira, maana watu wametupa sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ambayo ina mafunzo mengi sana, mafunzo mengi mengi kabisa katika swala la dhana ya usawa wa kijinsia.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Maana ukisoma sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile swala la dhana ya usawa haitokusumbua hata kidogo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukichunguza Waislamu wengi huwa tunakuwa tuna full information about history ya Europe, USA, sijui nini, maadili yao, wanakuambia US mwanamke akifanya hivi, mwanaume akifanya hivi. Okay, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini jamani? Na ndio kudwa wetu sisi kama Waislamu.
Sawa sawa.
Tusome sira sana kwa umakini, hasa hasa kitabu Rahiq al-Makhtum kina faida kubwa sana kwa kutatua hilo swala la. Alafu tusisahau pia kwamba mwanamke alipewa hadhi kubwa sana katika Uislamu. Hiyo hadhi mwanamume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba katika fima maana alhadith kwamba baba ambaye atalea watoto wawili
Naam. Wa kike.
wa kike akawalea vizuri, akawastiri, akawalinda, yani hadi akawatimizia ile haki zao, naweza akawapeleka kwa waume zao, huwa wamehifadhika na wako kwenye hali nzuri ya usalama kidini, yani kwa upande wote wamestirika kabisa, wako kwenye upande wa afaf, huwa ni peponi inshallah. Hii si ahadi yangu mimi, ni ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inamaanisha nini? Ni kwamba ili nitimize haki zako wewe, pia mimi kuna haki fulani ambazo nitapata. Sasa nikisha kutimizia haki zako, nitakuwa nimejitimizia mimi kama mimi haki yangu ya mimi kuingia peponi.
Sawa sawa.
Si kwamba tumeishusha, hapana. Ni kumaanisha kwamba ili wewe upande juu, napaswa kukupa mkono, yani kushika mkono. Kama sijakushika mkono hutopanda, na mimi nikibaki juu mwenyewe nitaanguka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio picha ambayo tunapaswa kuelewa leo
Lakini pia na mfano ambao uliweza kutolea mwanzo kwamba mpaka wanasema bwana baba yetu ni mtu mzima, ina maana kwamba kama ulivyosema kwamba wao walikuwa na haki ya kukaa ndani zaidi, ina maana kwamba hawakuwa na nafasi ya kuja pale.
vizuri sana. Naam, vizuri sana. Maana tuchukulie huyo homo mfano kwa picha nyingine, ni kwamba wao wakiendelea kukaa ndani na babao ni mtu ni mzee ambaye hawezi kwenda kupambana, yani kutimiza hiyo shughuli, mambo yote nyumbani yataharibika.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kwamba maji hawatokunywa, na yani watakuwa wameelewa ile picha ya kwamba kutoka kwao ni aibu, kwa kinyume, kwa njia ambayo si sahihi.
Sawa sawa. Na nadhani pia na muda nao pia unatupa mkono, na nadhani kwamba mtazamaji wetu amepata faida kubwa zaidi katika maudhui hii ya leo.
Naam, inshallah, inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa nadhani utakuwa umepata faida kubwa zaidi ya maudhui ambayo tumezungumza leo. Tulikuwa tunazungumzia usawa wa kijinsia. Hadi kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.